Tarehe 7 Juni ya kila mwaka ni siku ya kimataifa ya chakula, ambapo shirika la Umoja wa Mataifa la kilimo na chakula duniani FAO wao wanasisitiza swala zima la usalama wa chakula. Hapa visiwani Zanzibar leo ambacho kimefanyika ni matembezi ya kuhamasisha swala zima la usalama wa chakula, ambayo matembezi haya yamehudhuriwa rasmi na mwenyekiti wa taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation ambaye ni Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wakishirikiana vizuri kabisa na Mamlaka ya Chakula na Dawa Zanzibar ZFDA pamoja na wadau wengine ikiwemo Wizara ya Kilimo, Wizara ya Afya pamoja na watu wanaohusika na masuala mazima ya usalama wa chakula. Hebu twende tukamtazame mgeni rasmi wa shughuli hii ya siku ya leo, Mama Mariam Mwinyi. Yeye anazungumza nini hasa kuhusiana na swala zima la usalama wa chakula?
Siku ya usalama wa chakula oye! Matembezi oye! Kuna wajibu wa kuhakikisha uhifadhi mzuri wa chakula, utumiaji wa maji salama na safi na kudumisha mazingira ya usafi. Hili ni muhimu sana ndugu zangu. Na nitoe angalizo pia katika matumizi ya vifungashio vya chakula, ikiwa ni pamoja na utumiaji wa magazeti. Kwa kweli hili ni swala ambalo haliwezekani kabisa. Bado kuna watu wanatumia magazeti aidha kama ni kifungashio cha chakula au ni namna ya kuondoa mafuta kwenye chakula. Kina mama, ndugu zangu, tumeona kwenye majiko yetu watu wanakaanga maandazi, wanachoma chapati, alafu wanazichukua wanaziweka kwenye magazeti, wakiona ni kama njia ya kuchuja mafuta. Kwa kweli, kwa hili ni waase wote tuache kabisa matumizi ya magazeti majikoni. Gazeti mwisho wake ni kusomwa na kutupwa.
Sanjari na mgeni rasmi, wadau mbalimbali ambao wamehudhuria pia, wao pia wametoa maoni na mitazamo yao juu ya swala zima la usalama wa chakula.
Kupitia kampeni ya lishe bora ni mtaji, tunalenga kukuza lishe bora na tunahamasisha lishe bora na kujenga mazoea mazuri ya lishe kwa ajili ya afya yetu na ustawi wetu.
Tunafanya kazi pamoja na sasa hivi tutaendelea kufanya kazi pamoja, kushirikiana kuona kwamba Wazanzibari wanakula chakula bora na chakula salama kwa matumizi ya binadamu.
Yamezungumzwa mengi ikiwemo kwa dondoo kuangalia kwa namna gani suala la chakula linahitajika kutiliwa kipaumbele hususan kwenye mambo saba muhimu ambayo kimsingi yanatakiwa yatiliwe mkazo. Kutoka hapa katika viwanja vya Kisonge, mimi ni Johnson Daba, Sajuki Online TV.